Na mimi kama mwakilishi wa wananchi, mwenyekiti wa halmashauri ambaye nimepewa dhamana hii na madiwani pamoja na wananchi kutoa tamko la kupongeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa tamko lake alilolitoa hivi karibuni takriban tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 juu ya swala zima la wafugaji wa Tanzania na pamoja na wakulima na wavuvi. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua kuwa Loliondo kumekuwa na changamoto kubwa ya mgogoro wa ardhi ambapo kwa nyakati tofauti iliripotiwa katika vyombo mbalimbali ndani ya nchi na pamoja na mataifa mbalimbali. Mgogoro huu unahusisha vijiji, Wizara ya Maliasili na Utalii, wawekezaji waliopo katika eneo hilo ambalo takriban kilomita 1500, na ilitangazwa hapo awali kumegwa kwa makusudi ya kuanzisha pori tengefu la Loliondo. Ndugu wanahabari, sisi wananchi wa tarafa ya Loliondo na Sale tumepokea uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu uamuzi wake huu tunaamini kuwa utakuwa mwarobaini wa changamoto wa mgogoro wa ardhi tuliokuwa nao muda mrefu takriban miaka 20 iliyopita. Ndugu wanahabari, wilaya Ngorongoro ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 14,036 ambazo zimegawanyika katika tarafa tatu, ambazo tarafa ya Ngorongoro yenye ukubwa wa kilomita 8,300 ni hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, na tarafa ya Sale ikiwa na kilomita za mraba 3,518 na tarafa ya Loliondo ikiwa na kilomita 4,000. Hata hivyo, katika tarafa ya Loliondo yapo mashamba yanayomilikiwa na makampuni mbalimbali ambayo kimsingi mengi yake hayajaendelezwa. Kwa hiyo kwa tamko la Mheshimiwa Rais tunatambua shamba namba 373 ambayo ipo katika vijiji vya Mundoro, Soitsambu na Sokenya ambalo na ukubwa wa kilomita ina ukubwa wa ekari 12,617. Hivyo kama Mheshimiwa Rais asingeliona hilo na kama mpango wa kumega eneo la kilomita za mraba 1500 katika eneo la Loliondo lingefanikiwa, sisi wananchi wa tarafa ya Loliondo na Sale tungekuwa katika hali ngumu sana ambayo kwa kweli tungeshindwa kuendesha maisha yetu ya ufugaji kama ambavyo tunafanya sasa. Lakini hakika eneo hili lisingetosha na badala yake ingeongeza changamoto na migogoro isiyo ya lazima. Ndugu wanahabari, kwani ikiwa serikali ingeamua kutenga kilomita hiyo 1500 zinazotokana na sehemu kubwa ya tarafa ya Loliondo na sehemu ndogo katika tarafa ya Sale kwenye eneo la kilomita hiyo 1500, basi ina maana kuwa eneo la utawala, makazi, mashamba, malisho litakuwa ni kilomita za mraba takriban 115.58 kwa matumizi ya wananchi wapatao takriban 54,000 na mifugo takriban 700,000. Mashamba ya kilimo na maeneo ya utawala na huduma za afya, elimu bora, viwanja vya ndege na kadhalika. Hii ina maana kuwa maendeleo ya wananchi wa Loliondo itakuwa changamoto kubwa na hivyo kuongeza umaskini, kwani hakutakuwa na fursa za kiuchumi kwa wananchi maskini ambao ardhi kwao ni rasilimali kuu ya uzalishaji wa uchumi kwa maana ya kilimo na ufugaji. Ndugu wanahabari, sisi wananchi wa Loliondo kwa pamoja tumeamua kwa kauli moja na tumeona kauli hii ya rais kama jawabu la migogoro yetu ya muda mrefu. Hivyo hatuna budi kuungana na Watanzania wengine kote nchini wenye changamoto zinazosababishwa kwetu na kumpongeza na kumshukuru kwa uamuzi wa uliochukua wa kutaka taasisi zote zinazohusika na mgogoro huu kukutana mara moja na kuhakikisha wanakutana pia kwa ushirikishaji wa hali ya juu ili wananchi waweze kupata haki yao. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha uzalendo wake na kudhihirisha kauli ya kuwa Rais Magufuli ni rais wa wanyonge. Ndugu wanahabari, sisi wananchi tunampongeza sana rais, si tu kwa sababu swala la ardhi, bali pia kwa sababu sisi wananchi wa Loliondo tumekuwa na changamoto nyingi zenye mateso na manyanyaso kwa wananchi, ikiwepo kuchomewa makazi yao, kufukuzwa na kuondolewa katika makazi yao, kupigwa na kukamatwa na kubambikizwa kesi ambazo hawastahili. Ndugu wanahabari, tunampongeza sana Rais kwa sababu tunaamini kwamba kwa kauli yake hii hatutakumbwa tena na changamoto hizi hapo juu, na hivyo Loliondo kuwa tena sehemu ya amani yenye utulivu na ambayo wananchi wake watakuwa na amani na furaha katika nchi yao kama ilivyo kwa Watanzania wengine kote nchini. Ndugu wanahabari, kauli hii ya Rais imekuja wakati ambao sisi wananchi wa Loliondo tukiwa katika taharuki kubwa bila kujua hatima yetu, kwani hatima tulishawasilisha serikalini bila kupatiwa majawabu. Hivyo tumebakiwa katika sintofahamu na taharuki ambayo ilikuwa hatujui nini itakuwa hatima yetu ya baadaye. Ndugu wanahabari pamoja na wananchi, sisi wafugaji wa Loliondo tunapenda kumpongeza sana Rais na kwamba kuwa sisi tupo nyuma yake katika hili na kwamba asirudi nyuma wala kukatishwa tamaa na watu wasioitakia nchi mema ya Tanzania. Wito wetu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wanahabari, tunapenda pia kumhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa kama ilivyo kawaida yetu tutaendelea kuheshimu hifadhi zetu zilizopo na kuendelea kuwa watunzaji wa mazingira na wanyamapori kama ilivyokuwa historia yetu toka enzi za mababu zetu. Ndugu wanahabari, tunapenda pia kushauri mamlaka husika za utekelezaji wa agizo hili kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza kuwa uwekaji wa mipaka ishirikishe wadau wote, hasa sisi wananchi ambao tumekuwa tunapakana na hifadhi zetu za taifa kama hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa ushirikishaji wa wananchi katika hatua zote za uwekaji wa mipaka na mipango, na ni jambo la busara la haki ili kuondoa wasiwasi wa kuimarisha misingi ya uwazi, ukweli na uwajibikaji. Mheshimiwa Rais, tunapenda kuhitimisha kwa kusema kuwa kwa kauli yako inayogusa maslahi mapana ya makundi mbalimbali ya wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyakazi wote wa nchi hii pamoja na sisi wananchi wote wa Tanzania, unaozifanya kwa Watanzania wote, umeweka historia ya kipekee yenye thamani ya kuigwa katika taifa letu na kote duniani kwa kuwa rais wa wanyonge. Sisi kama wananchi tunaendelea kushirikiana na serikali ya awamu ya tano na kukuombea ili Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uwe na nguvu wa kuwatumikia Watanzania. Na tamko hili nimetoa mimi mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba yenu ya wananchi. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Lakini nisisitize kwamba tamko hili limetolewa na kata tarafa ya Loliondo. Ninaamini wananchi wote wa wilaya Ngorongoro ikiwepo tarafa zote tatu tunaunga mkono juhudi zote za wilaya za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi yake yote aliyotuletea. Tunafahamu tunajenga hospitali ya wilaya, tunafahamu tumejengewa barabara ya lami kwa mara ya kwanza, na wilaya yetu ya Ngorongoro itakuwa ni historia ya kupata barabara ya lami. Hospitali ya wilaya na hivi sasa tumeanza kwa bilioni 1.5 ambayo imetolewa na serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tunajenga vituo vya afya vinne ambavyo serikali imeshatoa hela takriban nyingi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niwashukuru sana. Asanteni sana ndugu wananchi, nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mimi binafsi namshukuru Mungu sana sana kwa kusikia kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuja kutupa uhuru wa ardhi yetu, maana wakati 2009 ndo tulianza kuona mgogoro wa ardhi ya Loliondo, na kwa kweli tumeteseka kama wanawake, kwa sababu watoto wanaopigwa bunduki, vijana wametutoroka, wameenda upande wa jirani Kenya kwenda kutafuta namna ya kufanya kazi. Kwa kweli tumeumia, maana wanapotoroka sisi wakina mama tunabaki manyumbani, mifugo wanafukuzwa, tunachomewa maboma, lakini wanaoathirika sana ni sisi wanawake, tunabaki na watoto, tunabaki kutokuwa na uwezo wa chakula. Kwa hiyo nampongeza sana na namshukuru sana kwa niaba ya wanawake wenzangu ambao hawapo hapa, kwa niaba ya madiwani wenzangu ambao hawako hapa, Na bado naahidi kwamba sisi kama wanawake wa Loliondo tutaenda kumsalimia na kumuona, kwa sababu tunamshukuru sana. Pia tuna amani. Leo hii tunaanza kupata amani, maana siku zingine zote ukiona hata gari ya serikali inapita unakimbia, unafikiri unakamatwa. Wananchi wetu ndio wanafanya hivyo, na sio kila mtu muelewa, kama leo mimi ambayo ni kiongozi, lakini walioko nyumbani hawana amani, wanakimbia kimbia ovyo kutokana na kuogopa serikali yao kuwafanyia tendo hiki. Tunamshukuru sana Rais kuongea leo, maana kuanzia leo tuna amani na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani. Kuanzia leo tuna amani na serikali ya ujumla.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutujalia sisi wafugaji na kutuondolea changamoto iliyokuwa ikitukabili, ikiwemo swala la uondoaji wa wananchi ndani ya ardhi yao, unyang'anyi wa mifugo kupeleka sehemu ambayo wahifadhi wanasema hifadhi, unyanyasaji wa kuwapiga na kutumia vyombo vya serikali kinyume cha ukweli, ikiwemo swala la operation iliyokuwa imeendelea kwa mida kwa nyakati tofauti, ambayo nafikiri hiyo itakuwa ni udanganyifu baada ya sisi kupokea taarifa hii kwamba Mheshimiwa Rais ametoa kauli hii. Kwa hiyo tumeona kwamba vyombo vilivyotumika ni vyombo ambavyo vilitumika kinyume cha sheria, kwa sababu rais wetu alikuwa rais kipindi hicho na rais wa sasa hivi. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna mambo yanayofanyika nje ya utaratibu. Kwa hiyo mimi nimfikishie tu kwamba tunamshukuru, tunaipa imani kwamba sisi wananchi wa tarafa ya Loliondo, wilaya Ngorongoro, awe na imani yetu kwamba sisi ni wanachama cha Mapinduzi kwa kipindi chote cha uongozi wa miaka iliyopita hadi sasa hivi mahali tulipo.
Kwa ajili ya mkutano huu, kama Malaigwana tunafurahi sana, na kwa niaba ya wengine ambao hawajaja, maana tuko wengi, tunaishukuru sana, maana tumepambana sana katika hii ardhi, na kwa kweli leo rais wetu Magufuli ametufungua mioyo, maana tangu ilipotengwa Serengeti pamoja na mahali ambayo wananchi wanaishi mwaka 1959, wakati wazungu ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi, kwa kweli tulikuja kuteseka sana, na leo tulimeona kwamba kwa kweli mtu rais wetu ambaye mteule kabisa ndio ametufungua kwenye mioyo. Na sisi baada ya kuwa kwamba wakati huo tulikuwa vijana, sasa hivi karibu uzee itujae, baada ya kusikia kwamba ardhi tunanyang'anywa, kwa kweli tamaa tumeikata, bado unasema kwamba afadhali ufe kabisa kuliko kuona ardhi yetu inakwenda. Kwa hiyo kwa leo kwa kweli tumeona kabisa kwamba yani tumeona kwamba tumefunguliwa katika jela kabisa ambayo tumefunga huko ndani, tukaona kwamba tuna uhuru sasa, baada ya kwamba rais wetu ametupa hii tamko la kujali wafugaji wote ili wapate haki zao. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru zaidi na bado tunamtakia mema zaidi na uongozi wake iwe imara zaidi na zaidi.
Labda Laigwana.